And the wolves. Kanisa na mbwa mwitu. Ya, mbwa mwitu ni waharibifu. Mbweha. Mbweha na mbwa mwitu ni jamii moja. Wanaweza kupishana kidogo katika utendaji na nini, lakini ni jamii moja. Mbweha na mbwa ni jamii moja. Tutafanya uchambuzi next time, lakini hawa mbweha na mwitu wana relate sana. Sasa kanisa na mbwa mwitu, Yesu akaeleza mambo haya kwa mapana na ni siri kubwa. Nataka utambue kwa haraka. Katika kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora sura ile ya pili mstari wa 15. 2:15. Mbweha. Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Songs of Solomon, chapter number 2 verse number 15. Kiswahili.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Rudia tena.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Take us the foxes, the little foxes that spoil, for our have tender grapes. Hawa ni mbweha waharibuo. So tutaendelea kuangalia uharibifu huo. Mbweha, the dogs, small dogs. Mbwa hawana tofauti na mbwa mwitu. Si mbwa mwitu manake ni umbo wa porini ambaye na wakufugwa, lakini mbweha kama mbweha, mbweha yeye hafugwi, yeye ni kama mnyama wa porini moja kwa moja. Lakini usema mbwa mwitu, mbwa pori, anafanana na mbwa kabisa wa kawaida, kubwa kwa umbo, mdomo na nini vile vile, lakini hawa ni wakali sana. Mbweha ni mfano huo huo, wadogo wadogo, wakubwa kwa maumbo, lakini si kama mbwa mwitu. Anatembea kwa makundi mengi zaidi. Mbwa mwitu anatembea kwa makundi, lakini si kwa wingi kama mbweha. So wanatakiwa wakamatwe hawa mbweha, wakamatwe. Kwa nini hawa wanaharibu? Wanafanya nini? Hawa ni waharibifu. Sasa tukija kwenye kuharibu hapa, wanapokuwa wamepata nafasi kwa kanisa, kwa tabia zao za kimbweha mbweha, kwa namna zao za kimbweha mbweha. Kumbuka ni mpango wa adui wa shetani kuharibu kanisa. Ha?
Is a satanic plan to destroy the church. Kuliharibu, to disturb the church. Ni mpango wa shetani. So shetani huyu angetumia vitu mbalimbali, mazingira mbalimbali, angetumia tabia mbalimbali, ana vinyenzo vya namna namna, anavirusha huko kwenu, halafu vinampata mmojawapo katabia fulani, lakini aka ni katabia kambwa mwitu, kambweha, kazi ni kuharibu. Sawa eh? Kwa mfano kunapokuwa tabia ya masengenyo, unajua tabia za mbweha hii si inaharibu kanisa eh? Kunapokuwa na umbea, uzushi, si inaharibu kanisa eh? Ni tabia ambazo zimelenga kuharibu. Wanaharibu mizabibu iliyokwisha kuweka tayari namna ya kutaka kuzaa matunda. Kwa hiyo wanakuja wanakula matunda, wanakula vile vikonyo vinavyotaka kutoka, unatarajia mambo yatokee, faida ikuje. Hawa wanashambulia, wanakula vikonyo, wanakula, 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 wanaharibu ukuaji, wanakula ukuaji, wanashambulia. Kwa hiyo hawa ni mbweha waharibifu. Ni tabia ambazo zinaweza zikamwagwa katika kanisa na zikaanza kuleta maharibiko. Watu wanaanza kusemana, wanaanza kusengenyana, wanaanza kuwa vikundi vikundi, magrupu grupu, hawa wanaongea hivi. Kama kuna neno, maandiko yanasema kwamba muone ndugu yako, ongea naye, weka mambo wazi. Si ni kweli? Kukaa kona kona na nini, huo sio Ukristo. Huo sio utakatifu, ni wizi, ni umbweha tayari. Oh, unajua skendo skendo hivi ni umbweha yani haya mambo yapo katika jamii ya waaminio. Sasa ni tabia utakuwa uzielewe vizuri. Ha? Uchonganishi, si ndio? Kuna mmoja anakuwa na mdomo kuchonganisha, yeye kapeleka hapa, kachukua ndo kapeleka hapa, karusha hivi, kaleta hapa, ule imeenda pale, una habari. Ni mbweha wanaharibu tabia, anaharibu nini, anaharibu kile. Na pia mle kanisa mwaya watu wamekaa hivyo, lakini mwaya yani kanisa bwana kweli, lakini sasa watu wenyewe yani kuna hivi, kuna mambo ya chini chini, down down. Mbweha, sema mbweha, mbwa mwitu huyo anapigwa mpaka kufa. Mekaa kimya. Aha. Anapigwa mpaka. Ujihadhari, ujihadhari. Kama kuna umbweha umbweha unakunyemelea, anza kuupiga mpaka ukufe. Kama ulikuzoea zoea upige mpaka ukufe. Kuna kipigo kinakuja kama usipoelewa haya maneno. Please, Mungu amesha kasema nikamatieni hao wanakamata, wakikamatwa wana adhabu kali. Na nisikia vizuri? Wakishikwa wana adhabu. Sasa wewe unielewe vizuri, mwaka wa 23 imekusudiwa tabia za kimbweha kuuawa na kufa. Mtu atakaye ng'ang'ania, hiyo ni kesi nyingine. Atakaye ng'ang'ania umbweha, hapa tunatangaza vita. Hatutakuwa na maneno rahisi kwa mbweha. Sawa? Siku moja nikamwambia mtu kwenye kanisa moja, wakati tunaanza zama za kale, nikamwambia hapa tuna vita. Kila mmoja akae vizuri. Akae. Nilipata hasira ya kimungu juu ya kazi za kichawi. Kazi za kichawi chawi hizi na mambo ya, nikapata hasira. Nikasema sikilizeni kanisa, ni hivi. Tunakwenda kuanza vita. Sawa? Tunakwenda kuanza nini? Vita. Kuna tabia mbovu za kiibilisi, zikiwemo tabia za kiganga ganga na kichauchawi zinazonyanyasa watu maisha. Na sisi tunakwenda kuanza vita. Kuna vijitabia tabia ambavyo vimekaa ambavyo sio vya kiroho, yaani sio vya utakatifu. Halo halo. Naomba saidia watu kama wanafanya mambo yao, wafanye mambo yao katika mazingira yao. Halo.
Nikasema kuna tabia ambazo haziko kitakatifu takatifu, haziko vizuri vizuri. Hizi nazo ni tabia kama za kichawi chawi za ulozi, maana najua shetani wachawi wako kinyume na kanisa. Mchawi yuko kinyume na yeyote ambaye nyumbani mwa Mungu hakai vizuri, huyu ni mshirika wa mchawi, unajua. Yeah. Yeah, yani kama ana umbwe ambaye shika, kwa sababu naye pia anashambulia kanisa. Kama anatembea za kimbwe ambaye naye pia anaungana na mchawi kulishambulia nini? Hey. Kwa hiyo yote mwenye tabia za kiuchawi uchawi, maana ni uchawi huo, anakuwa mshirika. Mwenye tabia ambazo sio za kitakatifu, maana yule ni mshirika wa yule mchawi kwenye mji. Sitaki kuona habari. Nikamwambia sikileni, mkae sawa, mkae na kwenda kuanzisha vita hapa, na tutaingia wote hiyo vita. Sasa kama hujakaa sawa, viboko vitakavyompata mchawi na wewe vitakuhusu. Maana wewe kwa namna moja ama nyingine, kwa mlango mwingine, wewe umekuwa mtesaji wa kanisa kwa tabia zile za kimbweha mbweha na za kiuovu uovu. Kwa namna nyingi mchawi anafanya waziwazi, lakini mtu wa kanisa anaweza kufanya kama vile akasengenya sengenya, akachonganisha, akaninini, Naye ni mchawi wa aina yake. Na maandiko yanasema kwamba huo ni uchawi. Kuchukia ndugu yako ni nini? Si maandiko yanasema? Ni uchawi. Kwa chuki na nini ni uchawi tayari. Kwa hiyo nikipiga mchawi na wewe umo. Nikamwambia sasa jamani, naweka tahadhari, kila mmoja akae vizuri. Akae, usijiondoe kwenye tabia yoyote ya kipuzi puzi. Hii ni vita. Mtu mmoja akawa ananiangalia kama nielewe, kwa sababu amezoelea upumbavu. Anaona kama vile naongea maneno ambayo hayaingii kwenye akili yake. Anataka apimane na mchungaji. Mchungaji anataka anasema nini, vimekaa namna gani vipi? Kaambia sikiliza, uwe na akili timamu. Ukiwa na akili pumbavu itakukost. Halo? Tukaanza maombi. Ilikuwa wiki moja. Vita. Na sio maombi sasa. Hii ni tukaanza vita, mapambano. Tandika kweli kweli, fichua kila maficho yao. Fichua kila ubaya wao walikojificha, ambia hakutakuwa na kichaka cha kujificha. Unajua tukilianzisha linaanza kweli kweli. Ni kwamba kama tu hujaanza basi utabaki, lakini nikisema naanza jambo, tunaanza jambo linaanza kweli. Piga kabisa kila kichaka, washirika wake, mashushushu wake, manyoka wake wanaotumika kwa namna, piga kabisa, fumua kila kichaka, kila ficho la mtu amejificha pale. Haijapita siku nyingi, kichaka kikaanza kuwaka moto cha mtu. Uovu wake wa miaka mingi aliyozoea miaka mingi na uzoefu na experience ambaye mimi ni mwokovu wa siku nyingi, machaka yake yakawaka moto, yakaja wazi. Boom! Alikuwa anakunywa huyu siku nyingi tu, siku sasa akaanza kuonekana anakunywa nje nje. Tunamwona fulani, ambia kwani akaanza juzi? Alikuwa haonekani tu. Sasa kila kitu kaja juu. Mwizi, wizi ukaanza kuonekana kila kona, yani vitu vikafichuka, vikafichuka. Kwa sababu alifanya kama utani wakati nikisema hii ni vita nakwenda kwanza. Ukae sawa, acha. Umbweha lazima ushughulikiwe. Ninapokuja kwenye kona ya kushughulikia mbweha, mtu wa Mungu, ukae, tunashughulikia mbweha. Enough is enough. Mbweha waliovamia kanisa lazima wapigwe mpaka kufa. Nasikia vizuri? Kwa kila katabia, nilikwambia nyoka nyoka. Acha mambo yako. Nilikwambia hii haifai, sikiliza, acha mdomo mwingi na maneno mengi. Punguza mdomo wako kuropoka ropoka, tulia kimya. Tulia kimya, jifunze kutulia kimya. Maana katika hayo adui anakutumia sana. Muongeaji. Halo? Nilikuwa na mahali fulani, kashangaa sana kwenye kanisa moja lile pale, kashangaa sana. Vipi naambia, yani watu wana antena, wanasema kwamba hii ni antena yangu. Yaani akitaka taarifa zote anakwenda kwenye antena, sio? Anambia haya bwana, wewe nichunguzie mambo yote. Yaani taarifa zote anazipata, zote zinapatikana hapo. Sema nina antena yangu.
Yaani unajua antena yake inapokea umbea wote kija, kulikoni? Aya bwana, unajua leo kanisani 1 2 3 fulani vipi fulani hivi. Yaani huyo antena yake ana taarifa za watu wa kanisa wote mpaka wa nje wote, kila kitu anacho, kila upande yeye. Yani akifika pale anapokea mpaka za wachungaji na maskini ya kila namna, kwamba hiyo ni antena hiyo imekaa yenyewe kutafuta habari tu. Nikaambia mna antena kabisa, mnalipia bei gani? Kabisa. Una chombo chako cha kupokea taarifa za umbea na uongo na kusupply na kusambaza na kujaribu. Mimi najua kila kitu. Unajua kila kitu nini? Naambia mimi najua kila kitu, najua mimi najua kila kitu. Ah, wewe hujui tu, mimi najua kila kitu. Anajivunia antena yake kwamba ana information zote. Nikaambia mna hatari kwenye kanisa. Hii antena lazima ivunjwe, hiyo antena lazima ibomolewe mpaka kufa. Tu amekaa kimya hawa. Antena ibomolewe mpaka ipigwe mpaka kufa. Hamjajua nyinyi vita, hamjajua vita. Hamjajua vita. Vita ni vita. Sawa eh? Tunapiga mpaka aliye antena mweleka na mwenye antena yake mweleka na taarifa zao zote mieleka. Tungetaka kuua kabisa biashara ya mbwa mwitu kwa jina la Bwana. Ife kabisa kwa jina la Yesu. Kokote utakakoenda biashara za mbwa mwitu lazima zife kabisa. Hawa ni mbwa mwitu wanaoharibu. Ngoja nikwambie vizuri. Kuna mji fulani katika, ni mambo ya kawaida. This is a story, but this is a true story. Hello? Wanasema mti au ya mti ambao unazaa hautakiwi kukatwa, hasa wakati ukiwa ndio unazaa. Hata mnyama mwenye mimba hatakiwi kuuawa. Si ni kweli? Ni mbaya sana kile kitu, sio? Si mnajua ni katika hali ya kawaida tu. Sasa kuna watu wanasema ni kama laana. Ni kama nini? Laana mbaya. Ni wapi? Ni Uchagani kule? Ukikata ile mgomba ambayo inataka kuzaa. Ni nini kile kituko kule? Maana ninyi mna picha nzuri ya hiyo laana.
Ni mbaya sana kule kijijini. Kwanza kukata ule mgomba kama unataka kuzaa ni kama umeua labda binti anataka kuolewa au yaani mambo yake, au kijana anataka kuoa, ni level zile.
Yaani kwenye
Yani ndio wanachukulia level zile, yani ndio uhalisia wake, yani wanachukulia
ni kama kumuua binti ambaye ameshachumbiwa, anajua atakwenda kuolewa, amejipanga kuolewa, anaenda kwa mume wake, ana furaha, na mwanaume yule kule pia anafurahi kwamba nitaoa, halafu unaua kap.
au kijana ameshaingia.
Maumivu yake ni makali kwa anayekufa, lakini kwa anayebaki, mchumba wangu amekufa. Ni kama hivyo kuua kitu ambacho kinataka kuzaa. Ni laana mbaya, sio? Ni laana eh? Ni laana moja ambayo kwamba unakata mgomba unataka kuzaa, unaua, ni kama kuua mtu. Ni laana kweli kweli. Sasa tukija kwenye wimbo ulio bora hapa, maandiko yanasema nini?
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Aha. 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 Ndio, imechanua, maana yake inataka kuzaa eh? Halafu wanakuja wanaharibu. Laana hiyo. Sasa ndio maana tuchukua mfano huo ujue hawa ni mbweha wanaharibu. Mzabibu umeshafika kwenye level ya kuzaa. Kanisa la Bwana limefikia kwenye level, limekuwa linaendelea. Halafu hawa wanakuja wanaharibu. Wanaharibu. Mtu anataka apate baraka zake. Anakuja mtu anaharibu kwa sumu yake ya uongo, kwa sumu yake ya umbea, kwa sumu yake ya masengenyo, kwa sumu yake anaharibu. Huyu ni kama amekatili kitu ambacho vile tumepata mfano sawa. Anaua matumaini yote, raha yote, familia nzima, Msiba huu utakuwa ni msiba mbaya, utakuwa na hisia kali kwenye kijiji, ni mbaya sana. Jamii itajisikia vibaya, mtu ameshafanya kila kitu, jamii inajipanga kuona hiki na kile, umeleta hisia mbaya kwenye kijiji, ni laana mbaya kabisa kabisa. Sasa huyo mbweha akamatwe, apigwe mpaka kufa, maana anafanya kitu cha laana mbaya. Tupo watu wa Mungu. Huyo mbwa mwitu, huyo mbweha anayeharibu haruhusiwi kuharibu. Sasa hii ni vita. Amen. Ni vita. Ni vita. Kumbuka Yesu akasema ole wake atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa, si ndio? Afadhali nini? Afungiwe, atafungiwa jiwe, atupwe wapi? Maana yake jiwe ni zito, azame, yani hata asije akaibuka. Yani akishatupwa baharini na lile jiwe zito, unajua mtu akifa kwenye maji hazami, eh? Anaelea juu, alafu anapelekwa ufukweni aonekane kule. Huyu anafungiwa jiwe, afe, azame, apotee, asionekane kabisa, asiwe na kaburi duniani. Namna gani anapigwa mbweha mpaka kufa, afungiwe jiwe, ole wake atakaye haribu, atakaye kukosesha kanisa. Yesu anatetea kanisa lake, unajua. Unajua vizuri Yesu kanisa linalindwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini kuliharibu kanisa. Hii ni jumla kuanzia watumishi wa Mungu, maana wanaweza akawepo wakawa wanaharibu kanisa. Tutaangalia pale baadaye. Hello pastors, bishops na nani, hao makachero wanaokaa mbele yetu, wachungaji na vyeo na nini na nini na nini, wanaweza kuwa wanaharibu badala ya kutatoa hesabu. Hapo ndipo patakuwa na adhabu, haribu kanisa. Sasa hawa ni mbwa mwitu, ni mbweha, wakamatwe, hawatakiwi kuachwa. Halo, wafanye nini? Nikamatieni. Wanatakiwa kukamatwa popote watakapoonekana mbweha, wakamatwe. Watakapoonekana mbwa mwitu, washughulikiwe. Wanatakiwa kukamatwa, sio kuonekana wanatembea tembea na. Sasa ni mwaka huu nilikwambia mambo haya tutayaangalia kuhusu mabweha, mafisi haya yana uchu na kusumbua kanisa. Na ndio maana tumeweza kushughulikia kila aina ya tabia. Nafikiri tulijifunza, sio? Kushughulikia kila aina ya tabia za nini? Za kimbweha mbweha, za kimbwa mtu mtu, za kifisifisi. Tulianza kutoa maelekezo machache kwa habari ya tabia za mavazi, sawa eh? Mavazi yawe na staa ya adabu ya kimbweha mbweha, lakini lugha, muonekano wako usikae kimbweha mbweha. Muhimu sana. Tulianza kuzungumzia mambo machache. Sasa hebu tuangalie mbwa mwitu katika nyanja zifuatazo. Kabla, yani tabia zake baadaye. Mbwa mwitu. Mbwa mwitu katika tabia, katika mambo yao yafuatayo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Matthew chapter number 7 verse number 15. Soma.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Jihadharini na nini?
Manabii wa uongo.
Manabii wa uongo. Sasa hebu ukae makini kwenye eneo hili. Manabii wa Kwa hiyo mbwa mwitu kama watumishi wa Mungu.
uongo.
Nataka kujihadhari. Kwa hiyo nikupe akili. Hii ni akili ya kanisa.
Siku zote ningependa kuwapeni mambo ya misingi kwanza. Sawa? Beware of false prophets which came to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Katika Amplified, beware of false prophets who came to you dressed as sheep, but inside they are devouring wolves. Ni umbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wenye kuwa devouring, wenye kuwameza. Ni mbwa mwitu wamezaji watakao kuwapa. Mbwa mwitu walaji watakao kula. Sasa nyanja ya kwanza ya mbwa mwitu ni kwenye nyanja wanakuja kama watumishi wa Mungu, like a prophets, like a pastors, like evangelists, like teachers of the Bible. Like wanakuja kama walimu wa Biblia, walimu wa hiki na hiki, yani wanavaa ngozi ya wanakuja kama kondoo. Ninyi ni kondoo. Sasa mbwa mwitu angependelea sana kula kondoo, anapenda sana kula kondoo kwa sababu kondoo ni kondoo, hana shida, hakimbii sana, yeye ni mtulivu ha? Na anapenda sana kula kondoo kuliko wanyama wengine wengine. Sasa ninyi ni kondoo na mbwa mwitu ndio kipaumbele chao. Halo? Sasa wangevaa ngozi ya kondoo nao wakatoka kama waliopotea hivi kondoo, nao wakachanganya kwenye kundi la kondoo. Halo? Sasa hawa nao wakiwemo wamevaa ngozi ya kondoo, nao ni kondoo. Ni mbwa mwitu wakali, lakini tunasema ndani yao, halo? Ndani yao ni mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wenye kula ndani. Nje huku wana act kama kondoo, kama watumishi wa Bwana. Hapa wanakuja kama level ya manabii, sio? Hii. Wanaingia katika, hapa ni viongozi. Wanaingia katika, Ibilisi amepeleka mbwa mwitu, amedesign kama watumishi wa Mungu, sawa eh? Wakaingia nao waaminike kama watumishi wa Mungu, lakini amedesign design nyingine na hii sio kama watumishi, lakini hii ni kama kondoo katikati ya kondoo. Na wanakuwa ni kondoo katikati ya, ni kama kondoo katikati ya. Acha hii upande wa kwanza ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Hii ni watumishi, prophets, manabii, mitume, namna gani zile zote unazoweza kujua. Anakuja kama mchungaji, anakuja kama mwinjilisti, anakuja kama mwalimu, anakuja kama nabii, anakuja kama mtume, anakuja hivyo. Ndani yao nini? Amevaa ngozi ya kondoo yenye kondoo mwenye kengele, mchungaji. Anakuja hapo ameanza kufanya mambo na kondoo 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 kondoo, wanakuja kondoo. Hii number one. Number two, wanakuwa ni kondoo hawa hawaji kwa koti sasa la kama watumishi, lakini wanakuja kama kondoo na wajichanganya katikati ya kondoo wenzao, wanakuwemo kwenye kondoo yani, sawa eh? Wanatembea na wote humo humo kama kondoo nao vitu juu wamevaa, lakini nao pia wamevaa nini? Ngozi ya kondoo na mkia mnene, wanachanganya, lakini kazi yao muoni, wanakabana kamoja hapa, wanakanyanyasia humo ndani kwa ndani, wanakula, wanakamata, wanakamata, wanakula. Wameenda huko wamealiwa tu. Mbona shangaa tu, vipi mbona kabatuliwa hapa, nyama imeondoka. Anakuta huyu Vipi kondoo mchungaji? Anasema mchungaji, huyu kondoo kafanya yukoje humu? Utakuta kondoo zina majeraha, zimelauliwa, kondoo 10, 15 zimeliwa nyama, zimenyofolewa. Saa ngapi? Mbona sikuona? Waliingia kama maandiko yanasema nini? Angalieni magomvi hayo na nini, mnakulana, angalieni mkamalizana. Ha? Mnakulana, angalieni mkamalizana. Maana hawa ni humu ndani wanatafunana, wanatafunana, wana. Kwa hiyo hawa wakizama kwenye kundi kubwa la kondoo, kazi yao hawa ni yani wanamla kondoo wakati anatembea. Utashangaa baadaye vikondoo mbona kuna damdamu vipi kwenye machungwa, ambia oho, unajua alishaingia tayari mbwa mwitu utakuta huko wana makucha, wengine wamengofolewa nyama, wamengofolewa macho, wame nini, mbwa mwitu washapotea. Ndio vile unakuta masengenyo, sio vimekaeje, sio namna gani, namna gani, yani vituko vituko vimekaa hivi, mbwa mwitu ana bomoa bomoa bomoa, baadaye kuna matapeli. Sawa? Na wewe unaingia kwa mbele na kula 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 kula, alafu hao kinaambia mimi nakaa humu, mimi sitoki. Kuna mwingine usikasikia sema mimi kweli mimi niende wapi? Mimi nakaa humu humu kanisani na sibadiliki. Kaambia aisee, wapi? Utaendelea kuwa mbwa mwitu. Subiri. Hello. Hello. Sitakuwa kondoo, nitabaki kuwa mbwa mwitu. Kaambia okay, okay, okay. Ambia okay, hapo sasa pana kazi. Tutawasha moto utakaoshughulikia takataka hizo. Kwa hiyo jihadharini. Maandiko yanasema nini? Beware. Jihadharini na manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani
watu wanaowajia wamevaa ngozi ya kondoo, walakini kwa ndani, inward,
ni mbwa mwitu wakali.
ni mbwa mwitu wenye uchu. Sasa hapa tukija kwenye uchambuzi tutakuja wakati mwingine. Nataka tufahamu kwanza makundi ya sawa. Wanakuja hivyo. Hawa hawako committed kumtumikia Mungu. Hawa wanatafuta kula na kushiba. Hawa hawako committed kumtumikia Mungu. Hawa kuna wanaotafuta kwa watu. Hawa wanatafuta vitu kwa watu. Yaani wako vile wanatafuta vitu. Nasema hawa ni watafutaji wa vitu. Kuna vitu wanavitaka. Mpo? Kuna vitu wana, na utakuta tu ziko tabia mbalimbali. Kuta wamechafua, kama amekabidhiwa huyu amechafua, ameharibu, amepiga piga miiba kundi zima, ameharibu. Kuna anachokitafuta. Hayupo committed kumtumikia Bwana, wala si shauku yake kwamba watu hawa wakae katika Mungu. Shauku yake kuna kitu anataka kwa hawa watu. Kwa hiyo ataangalia kupata hicho. Ndio hawa, maana akishakuja hapo kama nabii ni mbwa mwitu, si kazi yake kula, si ale minofu. Kwa hiyo lengo lake ni kuja kula minofu. Ni mbwa mwitu akiingia kwenye kundi ni kuhakikisha kwamba anakula. Ni mbwa mwitu mkali. Tunajua tu mbwa mwitu akivamia kundi atakula nyama tu. Si mbwa mwitu? Si maandiko yamesema kumbe ni mbwa mwitu ndani ni nani? Si maandiko yanasema ndani ni mbwa mwitu? Kwa hiyo mbwa mwitu kazi yake nini akiwa kwenye kundi? Ni kula. Kwa hiyo nia yake ni kula. Kavaa vazi la kondoo nje, hii maneno tu ili kuwakamata watu ili apate kitoweo. Ni mbwa mwitu huyo. Akiingia kwenye kundi, tunajua tabia ya mbwa mwitu ni kula.
Kwa hiyo hapo amekuja kula. Jihadharini. Pale chini ukiendelea kusoma tunasema mtawatambua kwa matendo, kwa matunda yao. Sasa hapo ndio pana, unajua sasa nitajuaje? Mambo ni magumu. Kujua kupo, uwe na akili, sio mpumbavu. Ndio maana tunasema kwamba swala la kukua sio swala la kijinga, ni mikakati kiroho, sawa? Kuwa na akili. Wanatambulika, wanaeleweka. Maanake kondoo wakiwa makini, wakielewa, hawatanaswa na mbwa mwitu, sawa? Kwa sababu anajua ambia huyu avaa, huyu ni mbwa mwitu, huyu ndani ni mwitu, huyu ndani ni mbwa mwitu tu. Kuna mambo mengine leo yako ya wazi kabla, lakini watu kwa sababu ya ujinga tumefunikwa, hata hatuelewi. Naambia watu sio kile unachokiona kina msalaba kwamba ni cha Kristo, hapana. Kwa sababu tumefunikwa tu, mimi ni mtu wa kiroho, mimi nina kiroho, limekaa basi naambia basi mtakatifu wa Mungu huyu. Basi tunaamini moja kwa moja, tunaweka 100%. Kuna mambo ya wazi kabisa, mtu kondoo achunguze, aangalie. Msiziamini kila roho, kwanza zijaribiwe. Maandiko yanasema kwenye kuzijaribu roho sio dhambi. Tupime, ambia ukifanya hivyo utakuwa unatweza unabii, utakuwa wewe uko kinyume. Basi mtu anaogopa, basi kwa kuwa neno hili limesema kwamba usije kuwa unapingana na Mungu. Tumepewa kuchunguza. Watu wawe na akili. Tweza unabii na tweza, ndio. Sinachunguza, sitwezi mimi nachunguza bwana. Niko kwenye kuchunguza, na anayechunguza lazima awe na akili. Wewe unakwenda kuangalia wadudu wa malaria unawajua? Sibaka usome ujue kama wadudu anakaa vipi. Au utajua tu leo ukipewa microscope hapa uangalie wadudu wa malaria wako wangapi, utaniambia. Sio ile ya kwamba nimechoma chapu kaweka damu hapa afu naangalia ikiona kama sasa kamekaa unajua achana na hiyo biashara. Ile ya kuangalia macho hivi. Sawa eh? Ndio ile OG, okay? Wadudu wa malaria, wadudu wa kifua kikuu kwenye microscope utawaonaje pale? Kwenye makohozi, minyoo, utaonaje pale kwenye kinyesi? Utajua minyoo anakaa vipi? Ni mpaka umejifunza, sawa eh? Umejua kwenye damu ikiweka kwenye ikikauka, nikiweka kwenye microscope hapa, nikimulika huku nitaona kuna dalili, kuna hali hii na hii, nitajua hapa hawa ni wadudu, tena mpaka kwa idadi yao ni mia ngapi, si ndio? Watajua. Kwa hiyo hiyo lazima uwe umejifunza, lazima ukae darasani. Kwa hiyo huwezi kupima kama huna elimu. Tumekaa kimya hawa. Haya ni mambo ya rohoni. Huwezi kuyapima na kung'amua mambo ya rohoni kama huna elimu ya rohoni, huna maarifa ya rohoni. Sasa hapa watu wamekuwa wazembe, hawako darasani, hawajifunzi mambo ya Mungu. Anasema mimi ni wa kiroho. Hujakuwa kiroho bado. Una jina la kuitwa wa kiroho, lakini kukua kiasi cha kujua, cha kupima, nina uwezo wa kupima, wa kudiscern hizi roho, kupambanua hizi roho za aina gani. Huu ni ukuaji. Sasa leo unakuta mtu yuko kanisani ana miaka, lakini hajakuwa, hawezi kupambanua roho, hajui. Ambia mimi najua tu haleluya amen, vimeishia hapo miaka 7. Haleluya amen. Ni mjinga bado hajakuwa. Yakija mambo ya rohoni magumu namna hii, manabii ya uongo yanaingia namna hii hapa, matumishi ya uongo yanaingia namna hii hapa, watu ni makofi tu. Aha, hajui kupima. Sasa hajui kupima, sasa atafanyaje? Ataumia. Hajui kupima. Hajui kudiscern spirit. Ukuaji wa kiroho ni mpango, ni mkakati. Nataka kukua, nataka kukua katika viwango vya kujua. Hapa maandiko yanasema
Jihadharini.
swala kujihadhari la kwako. Wala nani? Kwamba Mungu anasema ujihadhari, ni wewe kujihadhari kuna kuhusu wewe. Sema ni wewe mwenyewe, mambo zako ni wewe mwenyewe. Kujihadhari ni wewe. Ambia Mungu njoo hapa unihadhari. Sio tunasema namna gani yeye, yani wewe ubakie tu yeye ndio anaku. Hapana, swala kujilinda ni wewe, kujihadhari ni wewe ujihadhari, ni wewe uwe makini. Beware.
Swala kuwa makini sio Mungu awe makini kwa ajili yako, ni wewe kuwa makini kwa ajili yako mwenyewe. Sasa mtu makini ni mtu ambaye amejifunza, ameelewa, amejua, ametambua mambo. Amen. Ana aina ya ukuaji. Otherwise watu wataendelea kubakia kuwa wachanga wasiokuwa na miaka kwa miaka, na kwa jinsi hiyo inazuia fursa ya Mungu kututumia. Angemtuma nani ambaye bado hajakuwa? Unakwenda kupambana na roho za aina gani ambazo wewe bado hujui zikoje? Ni vigumu kupeleka kwenye level fulani kwa sababu huna maarifa, hujakuwa bado. Mbweha wako hapa, mbwa mwitu wako hapa. Hawa lazima wewe ujihadhari kama kondoo, sawa? Ujihadhari kama kondoo, ujihadhari kama kondoo kwamba kuna mbweha, kuna mbwa mwitu wanaoharibu. Hawa niwe makini. Sasa mtawatambua kwa matunda yao. Kuna kitu cha kuangalia kwa umakini, kuna kuangalia asili. Matunda hayaji yoyote yale, matunda yanatokana na asili. Kwa hiyo hutaangaza nje, manake umepewa kuangalia wapi? Ndani. Uanze kumuona mbwa mwitu amekaa kuna mdomo mkali ndani, nje huku si kondoo. Alafu unaanza kumtambua na uanze kutambua ndani, uone kinachofanyika nje, utajua ndani. Lakini huku nje anaweza kaja aka haleluya, akawa hivi, akawa vile. Maagenti wengi hawaonyeshi kwamba wao ni waovu, watakuwa wa kwanza kwenye hiki, kwenye kile, yani hivi, yani anachukua ile, ana take over ili kwamba kujificha kwenye kona fulani. Halo? Lakini bado tutajua tu vituko na mambo yake yakoje. Kuna utulivu wa kusearch katika roho ambao huwezi kujificha, huwezi kujificha. Ni kisearch unakamatika mara moja. I know you. Unaanza kuona mbwa mwitu mkali yuko ndani. So unajihadhari kwamba huyo mwache. Sasa wale tu wenye akili wanaoelewa ndio watakaojitenga naye, sio wasioelewa wote ni ndio sawa, ha nawapata. Lengo lake atakula, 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 atafyonza supu yote. Tabaki hapo mnaachwa hoi bin taban. Baki ilikuwaje? Ilikuwaje? Amesha shusha viwango vyenu vya kiroho baya kabisa kabisa. Ameshaharibu ukuaji wenu, ameshavuruga mipango na ramani zako za maisha, unabaki zero, umeliwa. Nasema huu ni ujinga wa aina gani? Ndio, kwa sababu watu wamekataa darasa, wamekataa kukua. Maisha ya wokovu ni kukua. Halo? Eneo lingine la pili ambalo Yesu alizungumzia ni katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Matthew chapter number 10, yes, chapter number 10 verse number 16.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo
Angalieni tena, mimi nawatuma ninyi watumishi wangu sasa, kanisa langu, kama nani?
kati ya mbwa mwitu. Kondoo kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Iweni na busara kama nyoka, wapole. Sasa sikiliza, hapa ni eneo lingine. Nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa. Huko duniani watu wote ambao wanapinga, huko wako wanaopinga, tunasema hawa ni kati ya wanaopinga kazi ya Mungu. Ni eneo lingine hili, wauaji wa kazi ya Mungu. Hawa wanapotumwa watumishi wa Mungu, kanisa linatumwa, lakini huko limetumwa katikati ya mbwa mwitu ambao ni wakali, wanaweza kukupiga meno wakakurarua. Sasa iweni wapole. Halo? Iweni na akili. Iweni, unajua unapokwenda kule bakora ziko nje nje wakati mwingine, sio? Ha? Unakwenda kupeleka neno la Mungu ni kama kwenda kuwahubiria mbwa mwitu wabadilike. Kwa hiyo unakuwa Unakuwa na busara. Maana hapa ni hawa watu wa Mungu wanatakiwa kuwa na busara. Ukisikia kuwe na nini? Iweni na busara kama nyoka
Na busara kama nyoka, na kuwa watu wapole kama hua.
na kuwa pole kama ua. Hii ni hekima na maarifa. Maana hawa watu sio mbumbumbu, ni watu wenye hekima. Ndio kanisa hilo, watu wenye maarifa, watu wanaojua tabia na staili, wanaweza wakaingia katikati ya mbwa mwitu wakali, wanawachukia, wanataka wawale, leo kondoo umekuja, wewe unakuwa pale, yani utaingia utatoka salama. Haleluya. Mtu mmoja katika kitabu chake anasema kuvuna mavuno katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu amekaa hapo, wewe ngambia unaingia pale unavuna mavuno haya, si ndio tumepewa kuvuna? Kuna vuno pale, lakini mbwa mwitu amekaa hapo, hawa ni wa kwetu, hawa waondoki, hawa ni wa dini yetu, hawa ni wa kwetu. Unaingia pale unavuna. Haleluya. Unaingia salama, unatoka salama. Tu kwenye dunia ya upingamizi mkubwa. Unapokwenda huku na kule, eneo hilo la pili ya kwamba na watuma huku kuna mbwa mwitu. Sasa ukienda kizembezembe unaliwa au wanakumaliza. Tukuja nikamwambia, nataka kushuhudia. Nikamwambia wewe shuhudia, watu wanafahamu. Mimi nitashuhudia tu. Oh. Baadaye ya kushuhudia yeye watu waokoke, anashuhudiwa yeye. Umeenda kwa mbwa mwitu. Okoka, naambia okoka na wewe. Okoka bwana, okoka na wewe. Nikamwambia wewe bado acha mambo ya kipumbavu, tulia kwanza, acha nikuelekeze. Unataka kushuhudia, nenda kwa kundi la watu wa aina fulani. Ambia mimi nahubiri tu, tumetuma kuhubiri kote kote. Kaambia sawa. Vile kote kote. Mimi nakufundisha usikii. Baada ya kuokoa anaokolewa yeye. Pumbavu kabisa. Ni mbwa mwitu eti. Au? Anakuja huko akavimba vimba nini, ambia vipi, ambia naona ule Pentecost huu sasa mchungaji, ambia una adabu. Unasema nini? Shetani ana nguvu. Ana nguvu, una adabu. Ana nguvu tena? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Si nilikwambia acha mambo ya kijinga. Na kutuma kama kondoo kati ya mbwa, uwe na akili. Utapigwa. Kuna wengine ambia wewe bado tulia kwanza, ni kutulia, tulia kwanza upate nini? Akili. Kaa kwanza, njoo nyonya kwanza, pata mafundisho, pata maarifa kwanza. Kwanza uelewe. Yesu pia kwa tuombe kwanza kaeni kwanza hapa mpaka kwanza niwashibishe vizuri. Nikiwatuma nimewahakikisha kwamba mnaweza. Uko full, unaweza kupambana huko, maana nikutuma kule ni nje peke yako, una maana mambo mwitu uko peke yako, si ndio? Uende salama urudi salama. Wako kule. Kwa hiyo kuwa makini kwenye maelekezi. Ndio pale watumishi wa Mungu wako. Kwa hiyo wawe makini, wakienda kwanza wakamezwa huko. Wanaenda kushuhudia kwa staili ipi, kwa namna gani? Huko ni kwa mbwa mwitu, mtashindana huko, atakushinda nguvu. Sema unawaingizia mawazo na wao pia wanakuingizia mawazo. Na wao pia wamejipanga kunasa au watamanika sana na dunia. Dunia inatamani kwamba tungewaangusha hawa. Kwa hiyo neno imejipanga, unawaendea waliojipanga kukutafuna. Wana uchu kweli kweli. Alafu unaingia pale meno yao yanakuwa na ganzi. Alafu anakusikiza, alafu unangoa meno yao. Alafu wanaokoka. Hallelujah. Sio hivi hivi kijinga jinga. Okay? Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu. Yohana 10:12. Mbwa mwitu. Tunamalizia hapa eneo la tatu la mwisho. Tutaenda wakati mwingine kwa level nyingine tena kuanzia leo. Leo ni kama msingi na kutengenezea pale. Wolves hawa. Foxes hawa. Aha.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Hapa ni eneo la mbwa mwitu washambuliaji wa mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtu wa mshahara.
Mbwa mwitu wanakuja, manake hawa wanakuja kupambana, sio? Wanakuja kivita. Hawa wanakufuatilia, hawa wanakuja wanapambana na wewe. Wanapambana na mchungaji.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Mtu wa mshahara ambaye si mchungaji. Kwa hiyo anaweza akawa ni mchungaji ambaye mchungaji hapo ni wa mshahara. Kwa hiyo kondoo hajali, wanaishi, wanafanikiwa, mbweha wanawatafuna huko mtaani, Wanaona mapepo na majini, hawana habari ya kuwafungua wala kuwaponya. Wao ni watu wa mshahara, wanangoja tu mshahara wao kufika, mshahara wake anakunja hapa, hana habari. Umekabwa na mapepo na mashetani na majini, anambia wewe njoo tu, muamini tu Mwenyezi Mungu. Mungu ana hekima nyingi. Kwa hiyo umeandikiwa hao na Mwenyezi Mungu, yanakuhusu. Kwa hiyo shukuru tu Mwenyezi Mungu. Subhana, mambo yanaendelea. Hawana majibu. Hawa ni watu wa mshahara tu. Hawana majibu. Amani iende nanyi. Amani gani? Pepo ametukaba, mizimu inatuua. Lakini wote na amani. Hana habari ya mambo hayo. We liwa na mizimu, liwa na siafu, liwa na mababu zako waliokufa zamani na mabibi huko. Wewe bora tu wewe tu uende na amani. Ibada tumefunga. Hii ndio neno la Bwana limeishia pale. Hana habari, kondoo wanaliwa, wanapigwa, wanatafuta njia zao wenyewe za kujitetea huku mtaani. Sasa wanakwenda kwa wachawi, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwenye mizimu nini, wakija lakini wako pale. Mtu hao haitwa hao, Yesu akasema ni mtu wa mshahara ambaye si mchungaji. Kwa hiyo hata tunaposema hatupaswi kusema mchungaji wa mshahara, maana hakuna mchungaji wa mshahara, yuko mtu wa mshahara. Hello? There is no pastor of salary. There is man of salary. Si mchungaji. Mchungaji ni neno kubwa. Linahusu huyu sio mshahara. Yeyote ambaye ni wa mshahara sio mchungaji, ni mtu. Elewa tangu leo. Kondoo si mali yake, si jukumu lake. Wakiliwa sawa, wakiko sawa, wakifa sawa, nitakuja tu kuwazika hapo vizuri tu. Tawazika hapo kwa mujibu wa dini. Utajua mwenyewe. Mweke mahali mapeponi, basi ndio kitu ambacho tutakuwa tukufariji nacho. Utajua huko mbele safari na Mungu wako. Mtu wa mshahara. Habari ya maisha I don't care. Habari ya usalama wako I don't care. Sasa huyu mbweha hawa wanakuja kula kundi, sio? Yeah? Kumbuka mbweha bwana wana uchungu na kundi. Alafu yuko pale mtu wa mshahara. Nasema mbweha wana uchu na nini? Na kundi. Wanatafuta kweli kondoo. Kondoo. Mtu wa mshahara yuko pale akiona mbweha anakuja, ni kundi kubwa la mbweha. Wanakuja hapo wanapambana mchungaji. Mweleka vizuri lakini. Halo? Wanapambana mchungaji. Pigana kweli kweli, lazima tule kondoo. Anapigwa huku. Kwa hiyo mchungaji hapo sasa atakuwa awe makini kupambana nini? Na mbweha mpaka wapige na washinde. Huingii kula kondoo hapa. Ndio. Lakini mtu wa mshahara akiona hey, kifo kinakuja, kunakuja mbweha wakali hawa. Anacharaza mwendo. Alafu nini? Mbweha wanaingia kwenye kundi, wananyonya, wananyonya, wanakula kundi, wanaharibu kundi, tawanya tawanya kabisa. Jamaa amesepa, amekimbia. Yesu anasema mimi ni mchungaji wa kondoo, hakimbii. Endelea kusoma.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Kila mstari unafuata?
Yule hukimbia kwa kuwa si mtu wa mshahara.
Yeah?
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Aha. Yeah.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba.
Aha. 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 Mimi ni mchungaji sasa, mimi sio mtu wa mshahara. Mimi nautoa uhai kwa ajili ya kondoo. Sawa?
Ndio.
Maana mimi napambana, nitapigana na mbweha. Sasa hapa tunakuja kwenye vita. Mbweha kwenye eneo la yani wanalazimisha lazima wale kondoo. Kazi kwako mchungaji. Halo? Mchungaji, Upo mchungaji? Mbona mmekaa kimya? Hamna mchungaji hapa? Pastors mko wapi? Wachungaji? Kila mmoja ni mhudumu hapa. Yaani hujui kesho kutwa utakuwa mchungaji mama, mchungaji baba. By the way, you are a pastor now. Sasa kazi kwako, pambana na hawa wanakuja kupigana na nani? Na mchungaji. Pambana ngumi kweli kweli, mieleka. Sasa unabaki ambia kama na mshahara utakimbia, basi nakimbia, lakini kama ni mchungaji iko nguvu ya Mungu. Kwa hili ni eneo lingine la mbweha. Mbweha ni adui zetu. Mbwa mwitu ni adui. Ndio maana lazima apigwe mpaka kufa. Najua anapambana na mchungaji, analazimisha, wanaparamia zizi, waingie, wapige wale. Wanapambana mchungaji wamshinde mchungaji waingie. Come on. Hii ni vita sasa na mbweha. Umeona level hizo za mbweha na kazao na maeneo yao. Wanakuja kama mapastors, lakini baadaye wanakuja kama jeshi kupigana na mchungaji. Tunataka kula kondoo. Wa mshahara atakimbia, hiyo sio mali yake, haimhusu. Lakini mchungaji wa kondoo, mchungaji anafia kondoo wake, anatoa kwa ajili ya kondoo. Tunauawa kila siku, Paulo anasema tunauawa kila siku, tunauawa kwa ajili ya kondoo na kisha kwa ajili ya roho zenu, sio? Yeah. Simama kwa miguu yako. Bwana akubariki sana. Next time, siku nyingine